Naitwa Dr. Bakari Mashaka, ni meneja wa campus ya Chuo cha UHASIBU ARUSHA tawi la Songea. Chuo chetu ni chuo cha serikali, kiko chini ya Wizara ya Fedha na kinatoa kozi mbalimbali kuanzia kozi za biashara, kozi za uhasibu, kozi za fedha na benki, kozi za uchumi, kozi za tehama na vile vile kozi za manunuzi na nyingine ambazo zinahusiana na mambo ya uongozi na utawala.
Labda chuo chenu kimeanza mwaka gani na mpaka sasa hivi kina muda gani?
Chuo chetu kwa kuanza kabisa kilianza mwaka 1987 mkoani Arusha kule Njiro, lakini kwa hapa Ruvuma tumeanza mwaka huu mwezi Machi, na kwa sasa hivi tuko kwenye jengo la TTCL ghorofa ya pili, lakini tunatarajia kujenga campus mpya kule eneo la kata ya Tanga shule, mtaa wa Pambazuko.
Labda lengo lenu kuu hasa ni nini kutoa chuo, maana kilikuwa Arusha kukileta huku, nini ambacho mmetaka? Shusha maiki kidogo.
Lengo letu kuu ni kwamba tunajua mkoa wa Ruvuma ni maarufu kwa uzalishaji wa chakula na utoaji wa madini mbalimbali ikiwemo makaa ya mawe. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Ruvuma na maeneo ya jirani kuweza kutengeneza fursa za biashara, kuweza kujiajiri na hatimaye kugeuza haya mazao na haya madini kuwa fursa kwa ajili ya kupata maendeleo hasa kwenye kipato na wao wenyewe pia kujiendeleza kwenye shughuli zao mbalimbali za kimaisha.
Labda rai yenu kwa wananchi wa Ruvuma na Tanzania kwa ujumla.
Sisi tunawashauri wananchi wa Ruvuma na watu wote ambao wa maeneo ya jirani na Tanzania kwa ujumla kuchangamkia hii fursa ya chuo chetu, sababu hiki chuo kina uwezo wa kuandaa wanafunzi kujiajiri wenyewe kwa kutumia kiotamizi tulichoanzisha kule Arusha na kitaanza hapa Ruvuma, lakini vile vile tutaanzisha utaratibu wa wanafunzi kupewa mitaji midogo midogo na mikubwa ili waweze kuwa na biashara zao mpaka wanapomaliza chuo.
Ufaulu wao labda ambao mnahitaji mtu labda afikie kigezo gani ambapo anaweza kutolewa?
Kwa kuanzia sasa tumeanza na kozi tatu za diploma na certificate. Kwenye ngazi ya cheti tuna kozi ya uhasibu na tehama, lakini tuna kozi ya usimamizi wa biashara na kozi ya fedha na benki. Hizi kozi tatu, ili mwanafunzi ajiunge anahitaji kuwa na D4 katika masomo ambayo sio ya dini. Lakini kwa ngazi ya masters cha muhimu aweze kuwa na ufaulu wa daraja la pili, yani GPA ya kuanzia 2.7 kwenye masomo yoyote yale, anaweza kujiunga katika kozi mbalimbali kuanzia fedha, uhasibu, tehama, biashara na mengine mengi.
Sawa, tumeona leo mko hapa katika maonyesho ya utamaduni. Nini hasa lengo lenu la kuja hapa kwenye haya maonyesho, na je, kwa kiasi gani mmelifikia hilo lengo lenu?
Lengo la sisi kuja kwenye maonyesho la kwanza ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kumkaribisha Ruvuma. Hii ni mara yake ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.